Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Naitwa Amina Abdallah, ni mzaliwa wa Katoro Geita. Ilikuwa ni jana asubuhi, nilikuwa nikijiandaa kwa ajili ya kuja huku. Baada ya kujiandaa kuja huku, mwanangu ghafla nikawa nimemwona hali yake sio nzuri, amepoa. Nikaamua kumbeba na kuja naye. Ila nimefika Bariadi, kwa bahati mbaya nikiwa kwenye gari, nimeshakata gari la kuja Lamadi. Kwa bahati mbaya mtoto akawa amenifariki akiwa mgongoni, nimempakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote. Nimefika hapa Musoma, nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Tunataka utuambie huko ulikotoka, pengine kuna tatizo lolote na watu ama kitu gani ambacho unahisi mpaka mtoto wako, kwanza mtoto wako anasema alikuwa haumwi, lakini amefariki ghafla.
Ndiyo alikuwa aumwe, ndiyo.
Hebu tuambie unahisi kuna kitu gani ambacho kipo katika hilo tukio?
Sijafahamu ni kitu gani, kwamba ni kitu gani kimetokea mpaka ikawa hivyo. Maana nikiangalia sikuwa nimekwaruzana na mtu yoyote.
Na baba watoto wako
Hayupo kwa sasa, yupo Dar es Salaam.
mna mahusiano mazuri
Ndiyo, na ndiye aliyeniambia nije huku.
Kule unakoishi unaishi na watu wa namna gani? Kuna mgogoro wowote? Kuna kesi ambayo
Tutajie ni sehemu gani kule unakoishi.
Hapana, nilikuwa Bariadi, maeneo ya Mwabuki.
kwa nani? Kwenu, kwa nani?
Ngoja ataje eneo lenyewe. Bariadi sehemu gani?
Mwabuki.
Mtoto tukaambiwa aliugua, baada ya kuugua homa akapelekwa hospitali. Kufika hospitali akasema mtoto hana ugonjwa wote ule. Baada ya kusema mtoto hana ugonjwa wote ule, basi wakati anajiandaa kuondoka kutoka Bariadi akapanda pikipiki, mtoto akafariki. Mtoto alivyofariki akabeba yule mtoto kuleta, walikuwa watoto wawili mapacha. Mama watoto akaleta, alivyoleta hapa wakaenda kumpokea shule ya msingi Mwembeni, gari ambapo ndio kituo cha mwisho. Basi kufika nyumbani saa 3, amefika karibu na lango. Kufika mlangoni mtoto akapungua uzito na mwili, umbo. Kupeleka kitandani mtoto akabadilika akawa jiwe. Kuanzia ile muda saa 3:30 usiku mpaka sasa tunavyozungumza saa 2 na dakika hizi.
Nyie mnahisi kuna nini kipo katikati ya hili jambo?
Hapo tunahisi kwamba ni mambo ya kishirikina ndio yapo. Na bahati nzuri au mbaya, hata vyombo vya usalama waliwapigia simu wanatuambia huwezi kuamini kwamba wale watoto walikuwa wawili mapacha.
Wakati anatoka kuja huku kulikuwa na hitilafu yote, labda ugomvi wowote?
Kadri ya maelezo ya mama wa mtoto anatuambia kwamba kulikuwa hamna ugomvi.
Ngoja atuambia mama mwenyewe.
Tuambia mama.
Ngoja, hebu mrekodi kwanza atupe majina yake. Hajatuambia majina.
Kwa majina mimi naitwa Masawa Manyama, mkazi wa Buhari.
Wewe ni nani?
Mimi ni babu yake, ni babake mdogo na babu yake mdogo na mtoto aliyefariki.
Wewe ni nani?
Mimi ni baba yake mkubwa na mtoto aliyefariki. Aliyefiwa mtoto ni mdogo wangu anayenifuata mimi. Nilipata taarifa kuwa mama wa mtoto ambaye ni mke wa mdogo wangu walikuwa wanaishi Bariadi. Wakawa wamewasiliana na mume wake kwamba habebe watoto awalete kwa mama yake mzazi ambaye anaumwa, yupo kitandani, ni mwaka wa 3 hawezi kutembea. Sasa ndipo akawa amejiandaa kwa ajili ya safari kuleta hao watoto wote mapacha. Sasa kipindi amejiandaa akawa amemwacha mtoto mwingine huyo marehemu kitandani. Alienda dukani, kuna kitu alichoenda kutafuta dukani. Aliporudi alikuta hali ya mtoto imebadilika kitandani. Akamchukua akampeleka hospitali. Alipofika hospitali wakasema mtoto ni mzima, hana tatizo lolote, lakini hali ya mtoto ikazidi kubadilika. Wakamwambia kwamba mtoto mzima hana shida. Alipanda gari kutoka Bariadi mjini kuja Musoma mjini. Akiwa njiani mtoto alifariki, ndipo akanipa taarifa kwamba mtoto amefariki. Wakabeba mtoto huyo wakiwa akafunga mgongoni, wakaja mpaka Musoma mjini. Ndipo mdogo wangu wa kike aitwaye Kulwa alienda kumpokea, akabeba mtoto huyu mzima, mama wa marehemu akabeba marehemu mgongoni. Walipofika nyumbani, njia ya kuingia nyumbani, ndipo mama wa marehemu akamwambia wifi yake kwamba nisaidie mtoto, maana chumba cha mama mkwe siwezi kuingia. Akambeba mtoto. Kipindi anamshusha mtoto mgongoni, ndipo mtoto akanywea ghafla, akapungua. Akamchukua akampeleka kwenye chumba cha mama mkwe wake ambaye ni mama yangu mzazi. Mama akasema ngoja nimwangalie mtoto, maana sijawahi kuwaona, nimeona mtoto amefariki. Ndipo alipofunua akakuta mtoto sio mtoto bali ni jiwe.
Na baada ya hiki kilichotokea sasa, kama familia
Ni nini, hatua gani mnachukua?
Hatua kama familia tulio nayo, tunaona tuchukue mama wa marehemu na mtoto wake mwingine mmoja aliyebaki na hilo jiwe, turudi Bariadi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.
mnarudi kwa nani sasa?
Tunarudi alipokuwa akiishi.
Yaani ilivyofika saa 2 kamili nikasema nikampokee pale Bweri. Nikaa nimefika pale Mwembeni Complex gari linapofikia, wakasema hivi bado hawajafika. Nikakaa kidogo, bajaji ikafika, alikuwa ana mtoto mgongoni, mwingine amempakata hapa pacha wake. Nikamwambia hivi huyu mtoto tata nimuone, nikamfunua hivi. Nilipomfunua hivi akasema hivi, amekaa muda mrefu, amenyooka tu. Nikasema haya, amevaa kabisa nguo. Huyu mwingine amempakata, nikapakata yule mkubwa. Tukachukua bajaji mpaka hapa. Tulipofika hapa hivi nikashuka tena nikamwangalia mtoto. Nikamsaidia, nikamwambia hivi huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyu ambaye ni mzima aingie kule na mama yake. Huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Hata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa. Akawa kitu kama vile kigumu, mimi nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipomfunua hivi akakutana na jiwe.
Tukio la namna hii halijawahi kutokea na wala pengine kwenye maeneo yetu hatujawahi, yani kwa ujumla tukio linalofanana na hili hatujawahi kuliona, ni la kwanza. Kwa hiyo imani yetu sehemu kubwa tunaamini kwamba hili tukio linaweza kuwa la kishirikina. Kwa maelezo ya mzazi wa mtoto au familia wanavyoeleza, kwa maana kwamba mtu kugeuka akaja kuwa jiwe, binafsi linanipa hofu.
Ili tukio ndugu yangu lashangaza sana, yaani vitu vya kusikitika mno, maana hizi mtu akazaa mtoto anakufa afu anakuwa jiwe. Unaona,
Pia mle ndani hilo jiwe.
nimeshuhudia sana, yani siamini kabisa kuna vitu kama hivyo da.
Hili tukio nimepewa taarifa asubuhi kwa kupigiwa simu na majirani. Baada ya hapo nimefika kwenye eneo la tukio, nimekuja moja kwa moja nimewasiliana na shangazi wa mtoto, yani shangazi wa marehemu. Nikamwambia hapa kuna chochote kimetokea? Akasema ndio. Baada ya kuwa nimemuuliza nini, akasema kwamba mtoto amefariki akiwa njiani kutoka Ramadi.
Baada ya kuwa mama mtu ametoa taarifa, tulienda kumpokea. Baada ya kwenda kumpokea, tulichukua mwili wa marehemu mpaka hapa nyumbani. Kufika hapa tu nyumbani, baada ya kuteremka kwenye boda, basi marehemu alibadilika kuwa jiwe. Nikamuuliza kwamba huyo mtoto alikuwa anaumwa? Akasema hakuwa anaumwa, ila aliugua tu asubuhi hiyo. Baada ya hapo tukampeleka hospitali, akampeleka hospitali mama yake, lakini hospitali akaambiwa huyo mtoto ni mzima, hana ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo akamruhusu akaondoka naye, ndio akapanda gari kuianza safari kuja huku Musoma. Sasa mtoto akafia njiani, na baada ya kuwa amefika hapa ndio hivyo sasa mtoto akabadilika akawa jiwe. Nikamwambia hilo jiwe naweza nikaliona? Akasema njoo uone hili hapa. Nikaenda, kwa kweli nimeliona, nikashuhudia ni jiwe. Unaona?
Uangalie hawa lakini.
Sasa hivi ndo nakuta tukio liko hapa. Hata mimi limenishangaza kama mama mzazi wa watoto. Mama anakuja kuleta maiti alafu anakuta si maiti, ni jiwe. Mimi nilikuwa ninaomba serikali labda ndio ifuatilie hilo swala.